Mtazamaji wa Jimbo Katoliki Iringa Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022, karibu katika siku ya pili kati ya siku tatu za kongamano la kwaya Vikaria Consolata Jimbo Katoliki Iringa, ambapo leo kulikuwa na semina kwa wanakwaya. Semina imefanyika ukumbi wa maktaba ya jimbo ikiongozwa na Padre Marko Kihwelo, paroko msaidizi wa parokia ya Nyabula, na amewaasa wanakwaya kuwa na ushiriki kamili katika mambo ya imani ya kanisa, huku wakidumisha umoja na upendo miongoni mwao.
Sasa kuna ushiriki katika liturujia. Kwa hakika sisi tunafanya vizuri kwa sababu tunakuwa tumeshafanya mazoezi. Sasa wenzetu nasema tunaenda full participation. Jamani wanakwaya, kuna mambo kanisani ambayo unakuta lazima afanye padre tu, sio? Mengine anafanya hata muamini yeyote. Sasa tupo kwaya ina watu 20, 30, 50. Mtu atakondakti, atapiga kinanda, atasoma somo na maombi. Jamani, narudia tena mfano ambao tumeshuhudia pia katika upadilisho baadhi ya sehemu parokia mbalimbali. Mtu alikuwa anapiga kinanda, alipiga yeye tu peke yake. Umeme ulipo katika akaacha kinanda akaenda kukondakti, akamfukuza yeye alikuwa anakondakti. Baadaye umeme ukarudi akaenda kwenye kinanda, alafu shangilia akaenda kusoma mashairi pale juu. Amerudi sasa, tunasubiri apige wimbo mwingine, anapita pale watu wamezuia njia. Kwa hiyo kimya, yalikuwa ni kero, kero. Sasa unapiga kinanda, unaenda kusoma maombi. Wakati wapo jamani, kweli kusoma kile kitabu cha maombi kushika lazima ufanye wewe kila kitu. Wakati kanisa limejaa watu. Hata kama ni zama elimu yako, twende. Na unaona kabisa huyu kweli ana nia ya kujionyesha. Unaona hata alivyovaa. Kabisa alikuja kujionyesha leo kanisani. Sasa tushirikishane vitu kanisani. Kusoma somo tunapokezana. Leo somo mwingine, mbona mimi hasa wewe unakonduct, ni lazima ukasome somo? Ni lazima. Wakati wako watu wengi wamekaa pale. Sasa kila kitu sasa hizo ni show. Umeona ile message ilikuwa inazunguka, anasema wapiga vinanda sasa watoange sadaka. Kwa hiyo kwa mjadala sasa ndio sababu wanakuwa wametingwa. Sasa mbona wakati kukomunika wanaenda? Na sasa kama pia kinanda ni sadaka haya bwana. Kwa hiyo kuimba utakatifu, tukumbuke kwamba tendo hilo ndio maana hata Baba Mtakatifu namuita Baba Mtakatifu sio kwa sababu ya utakatifu wake yeye binafsi, ni kiti kile kitakatifu, sio? Anaitwa Baba Mtakatifu sio kwa sababu ni mtakatifu, tumeshamuona ni mtakatifu. Utakatifu wake binafsi ni yeye na Mungu wake huko, ila kwa kukalia kiti kile sisi tunamuita Baba Mtakatifu, kiti kitakatifu cha Yesu Kristo alichokiacha kile, kwa tunamuita mtakatifu, ni mtakatifu. Unaona hata kija mkuu wa mkoa huku, hata waziri, unakuta ndugu mgeni wa heshima, sio? Wa heshima. Kama ana heshima ya kweli ni huku mitaani, anajua yeye na watu wanaoishi nao. Ila kwa sababu amekaa hapa, sisi tunamwambia mgeni wa heshima kutokana na kiti kile ambacho amekalia. Kwa hiyo hata sisi tendo letu ni takatifu na sisi watakatifu. Kwa tufanye hivyo kwa sababu ya utakatifu wa tendo hili. Yaani tumesoma maneno kutoka haya hati juu ya liturujia, Sacrosanctum Concilium inaitwa, kwamba kuimba kwetu huko ni kutakatifu na kumetoka kwenye maandiko matakatifu, ni mwaliko wetu sisi kushiriki uimbaji. Manake tunahubiria wenzetu kwa namna pekee kwa tendo hilo takatifu. Manake sasa silama tushikamane, tuwe na umoja na tujitahidi. Lakini sasa sijui manake tunarukaruka na muda wenyewe ndio umeisha. Tusisahau wanakwaya kwamba tunaimbia wenzetu, lakini wanakwaya wengi hatushiriki masakramenti. Wengi. Na ukiangalia wengi hawana sababu ya pekee. Hawana sababu ya pekee. Sasa tujitahidi wanakwaya kuwa washiriki. Twendeni tujonge mezani kwa wala acha wenzako wapite. Lakini unasema twendeni, twendeni, useme nendeni, unasema twendeni. Sisi tunakataa. Alafu pia kuna hata nyimbo nisikia watu sio waliimba siku hiyo. Kwa maana hapa baada ya sehemu wanaimba ni wao kakalia watu. Sasa unaenda kukomunika wakati wewe ni mchawi unaloga watu, Sio mtaa wako watu wengi wanauma sababu ya uchawi wako. Jamani, haya mambo ya kishirikina ni ya huko, si ya Kikatoliki, ya kina MWAMPOSA huko, sio kwetu sisi. Haya sio mambo ya Kikatoliki. Eti nimeona kuna gazeti fulani wanasoma ameandika kwa Amigo, kuamini uchawi pia ni dhambi kubwa. Imani ya ushirikina ni dhambi kubwa. Sasa mtu anamwambia tena, mwingine anakuwa anaambia mwenzake, aseme mimi sipendi mtu, akwambie mwenzake mchawi kabisa, wewe ni shetani kabisa. Alafu kipimo cha uchawi ni nini? Yaani kwa mfano sasa huyu mchawi. Sasa na watu wapo wataalamu wa kuongea, anaweza kaanzisha story juu ya mwanakwaya mwenzake, juu ya mwalimu wa kwaya, juu ya mpiga kinanda fulani, na ana utaalamu wa kutengeneza. Unajua wengine si kama kina mama hao wapishi, mboga iliyokuwa wapi bustanini tofauti na inayoingia mezani, sio? Sababu inaungwa vitu vingi na mtu ili ale, yeye anayekula anogewe. Sasa anatengeneza habari sababu ya hila tu. Matokeo yake sasa kuna hata wanakwaya wametoboka, wamepasuka mioyo sababu ya wanakwaya wenzao. Na tuelewe kwamba tunatofautiana namna ya kupokea mambo. Yaani kuna mwingine atasikia hatasema, lakini atabaki anaumia. Miili yetu imeumbwa kupokea furaha. Store za huzuni hazimo ndani ya miili yetu. Sasa zikiingia zikijaa, zinaleta madhara kwetu. Tunadhurika mioyo, tunadhurika matumbo yetu. Sasa sijui kama tunawaza kwamba mwenzangu huyu ametoboka tumbo, mimi nimechangiaje? Afu raha yako ni nini? Yaani furaha yako ni nini? Ukitengeneza habari juu ya mwenzako mwanakwaya, alafu unaendelea kuimba hey, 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 na una amani zote. Una furaha kabisa, una amani kabisa. Sasa nilikuwa nasisitiza hilo hasa ushiriki, tushirikishe vitu. Kwa sababu kwenda kusoma somo sasa na kupiga kinanda kile kina utaalamu wa pekee. Lazima afanye mtu ambaye anaweza. Lakini wewe kusoma maombi, kusoma somo, jamaa tugawane gawane, tugawane gawane. Ndio umesuka vizuri sawa, tutakuona huko nje ukitoka. Sasa lazima ukae pale mbele ujibietue betue ili tunani pale. Ni kweli tunatangaza tena, za tuseme tunasoma somo, tunasema tunatangaza somo la kwanza, tunatangaza somo la pili, tunatangaza Injili. Tushirikiane, tushikamane. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nao wanakwaya walioshiriki semina hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Damas Kibasa, katibu wa UKAKATA jimbo la Iringa, pia ni mwenyekiti wa parokia ya Ipogoro UKAKATA. Kwa nafasi hii mimi nimefurahi sana kushiriki katika semina hii ya Vikaria ya Iringa Consolata, na kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kutokana na hii semina. Mkufunzi ameingia ndani kwa maana ya kufundisha habari ya kiroho pamoja na habari ya kimwili. Hivyo basi inatusaidia wanakwaya kujengana pamoja, kwenda pamoja na hivyo kuinua kwaya changa na zile ambazo ziko imara kuzifanya ziwe zote katika hali moja. Zaidi ya yote, kama kiongozi wa jimbo, kwa maana ya mpango kazi wetu wa jimbo la Iringa, ni kuhakikisha kwamba kila vikaria zinafanya semina, kila parokia zinafanya semina, lengo kuondoa ubinafsi katika kwaya mbalimbali, kuondoa matatizo ya ukosefu wa walimu, kufanya ushirikiano na elimu ya kiliturujia katika uimbaji wetu. Hivyo jimbo tumejipanga katika kuratibu kuhakikisha vikaria zote zinapata semina, kuhakikisha kwa kila kwaya zinapata semina kupitia kwenye maparokia yao. Na mimi kama kiongozi wa jimbo ninafarijika sana kuona vikaria ya Iringa Consolata kwa semina ambazo tulizipanga na wao wameanza. Hivyo ni sehemu ambayo ni mafanikio ndani ya jimbo.
Kwa jina naitwa Patricia Dismas Mlembe, natokea parokia ya Kihesa.
Kwaya Mtakatifu Cecilia, kigango cha Kihesa. Kwa kweli semina ya leo nimeona ni nzuri, imenifunza mambo mengi, hasa kwa upande wa wanakwaya, juu ya kuishi na wanakwaya wenzangu, juu ya mambo ya ujasiriamali kwenye kwaya, kuwapenda wenzangu. Kiukweli semina imekuwa ni nzuri, nimeifurahia, nimeipenda. Ushauri wangu kwa wale ambao hawajahudhuria semina, wamekosa mambo mazuri, kwa sababu semina ya leo imetujenga hasa kwa upande wa wanakwaya, juu ya uimbaji, hata nidhamu pia, hata kuelimisha jamii nje, imetusaidia kwa kweli.
Kwa majina naitwa Constantino Xavier Ngusi, natokea Kigango cha Mshindo, parokia ya Bikira Maria Consolata. Semina ya leo kwa kweli nimeiona ni nzuri kupitia mafundisho ya mwezeshaji wetu Padri Kihwelo, na kwa sababu kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanitatiza kama mwimbaji au kwa niaba ya wenzetu waimbaji, baadhi ya majibu tumeweza kuyapata leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwendeshaji wa semina yetu, na nadhani hata kama kuna ambayo yamebakia ni rahisi pia hata kufundishana sisi kwa sisi pia. Kwa kweli makongamano mengi nimewahi kushiriki ya utume wa uimbaji, lakini tumekuwa tukishiriki yale ya ndani ya parokia na sio ya kukutanisha parokia nyingi. Na ambacho nakiona kwamba tofauti kubwa, tukikutana parokia nyingi, karibu kila parokia inakuwa na paroko, unaweza kukuta pengine anakuwa na utaratibu fulani ambao parokia nyingine inakuwa haujui, pamoja na kwamba wote tunabaki kwenye misingi ya Kanisa Katoliki. Lakini tunapokutana kwa pamoja kama waimbaji, inaturahisishia pia sisi kujua kwamba kumbe kama mwimbaji wote tunapasika kuwa wa aina hii kadiri ya mafundisho na semina tunayopewa na yule mwendeshaji semina.
Kwa majina naitwa Robert Kihwelo, ni mwenyekiti wa UKWAKATA Vikaria ya Consolata. Semina yetu ya leo kwa kiujumla, binafsi mimi nimefurahiwa nayo sana, yani sana. Ni nzuri na mwezeshaji kwa kweli amejitahidi sana kutugusa sisi kama wanakwaya. Yale mapungufu ambayo tuliokuwa nayo sisi wanakwaya ndio aliyoyaelezea, na kingine cha kushukuru, wanakwaya wameweza kufunguka wao wenyewe kujielezea yale mapungufu waliokuwa nayo, na kama Mungu akijalia, basi kwa sababu tumeweza kuwekana vizuri, wakienda kuyafanyia kazi, basi tutakwenda vizuri, kwa sababu sisi ndio kioo cha jamii kama wanakwaya. Ni watu muhimu sana katika kanisa, ni watu ambao kiliturujia anakuja padri ambaye anaongoza misa na anayefuatia ni mwanakwaya, afu anakuja waumini. Kwa kweli ni watu ambao semina hii ya leo imewafanya watu wajitambue uimbaji wao, na lengo kubwa la kupanga ili tuwe na semina hapa kama vikaria yetu ya Consolata ni juu ya wanakwaya wajitambue wao, nafasi yao ni nini ndani ya kanisa.
Kwa majina anaitwa Daudi Patina Kilienyi, ni katibu msaidizi wa kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Avila, kigango cha Bikira Maria Consolata Mshindo, parokia ya Consolata. Sisi kama viongozi wa kwaya basi tuwe na ulezi wa karibu na wanakwaya, kwa sababu katika makundi ya kwaya tuna wanakwaya wa aina mbili mpaka tatu. Aina ya kwanza wanakwaya kwanza wanakwaya wazoefu, lakini pia tuna wanakwaya wageni, lakini pia tuna wanakwaya ambao wametoka kwenye madhehebu tofauti. Kwa hiyo katika kumvuta amtumikie Mungu, basi unakuta kuna mwanakwaya ambaye unamjenga kiroho. Sasa maneno yetu, yani katika kwaya kunakuwa na maneno majungu. Sasa majungu yanapelekea wanakwaya wageni, majungu yanapelekea wanakwaya wageni kuondoka. Sasa sisi kama viongozi, wajibu wetu mkubwa kwanza kumlea yule mwanakwaya mzoefu, kumlea mwanakwaya huyu mgeni, na huyu mwanakwaya aliyotoka dhehebu jingine, basi kuingia kwenye dhehebu letu, basi tumlee kiroho, lakini pia kumuongoza vyema katika kumtumikia Mungu, kwa sababu sisi hapa duniani tunafanya mazoezi, uimbaji wenyewe uko huko mbinguni. Kwa wito wangu hata kwenu waandishi, basi nanyi mjiunge katika kwaya ili tuendelee kufanya mazoezi hapa duniani, kwa kuwa karama yenyewe ya uimbaji iko mbinguni.
Kwa jina naitwa Simon Elias Mbuma, natoka katika parokia ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni Mkwawa. Kiujumla, semina ya leo nimefurahishwa nayo sana, hasa kwa upande wa mafundisho ya kiroho zaidi, na Kienda kwa upande wa walimu, kwetu pia kumekuwa na changamoto hiyo, lakini leo tumepata kutoka gizani tumekuja nuruni, kwa sababu tumepata kufunguka kutoka sehemu ile ambayo tulikuwa gizani tukaja nuruni, kwa sababu yale ambayo wengine walikuwa wanayafanya kinyume na utaratibu, leo wamepata uwazi na ukweli kwamba walikuwa wanapotoka.
Ni kwaya 13 kutoka parokia 13 za Jimbo Katoliki la Iringa, Vikaria ya Consolata zimeweka kambi hapa jimboni na kesho zitamaliza kongamano kwa mashindano ya kuimba. Mimi ni Kaunta Mgaya.